Vodacom, kazi ni kwako.
Jabir Azizi Stima. Jabir Azizi anapiga mpira pembeni kule kwa David Ruenda, achukua tena Jabir Azizi. Jabir Azizi. Jabir Azizi anakwenda, Jabir Azizi Stima. Gonga pasi moja maridadi huku anachukua Sabati, Kelvin, Razak Alfani, Jabir Azizi. Jabir Azizi anapiga mpira mmoja pembeni huku anakataa Brian Majwega. Jabir Azizi mchezaji wa zamani wa Simba, Azam FC, yuko Mwadui sasa ndo team captain leo. Haya, unagongwa mpira mrefu kwa Hamisi Kiiza. Hamisi Kiiza. Kiiza anakwenda Kiiza. Kiiza namna gani anazidiwa ujanja pale. Kiiza bado penyeza huku Ndemla wanaondosha mpira katika hatari pale vijana wa timu wa Mwadui. Chukua kule David Luende. Luende anaosha mpira mrefu mbele huku anakimbilia sasa Jamali Mnyate. Jamali Mnyate, Mnyate anakwenda na mpira Mnyate. Cheza pasi moja maridadi huku kwa Razak Alfani. Gonga mpira kule David Luende, Mnyate, Razak Alfani. Razak Alfani anakwenda na mpira. Haya, anakwenda na mpira huku anapiga huku. Gonga mpira mmoja ndani huku kwenye lango la timu ya Simba, offside Kelvin Sabati. Kelvin Sabati afanye majambo. Dakika ni ya 71. Dakika ni ya 71 kipindi cha pili. Simba bila. Vile vile timu ya Mwadui FC haijapata kitu. Haya. Unawekwa mpira pale kwenye lango la timu ya Simba, kuna ucheza pale Vincent Kibana anatoa tena mpira nje na kuwa ni kona doto hiyo. Haya, Kaisi Edwin anaitakia Mwadui ushindi wa mabao mawili leo. Kaisi Edwin. Haya, unapigwa mpira kwenye lango la timu, unatosha mpira katika hatari Emily Mobona. Kwenda mpira mbele anakimbilia Julius Mlope. Oho, amempa Kiiza. Kiiza anapiga kwa Kiiza. Kiiza cha kwa Ndemla. Ndemla anakwenda Ndemla, Ndemla hatari kwenye lango la timu, hatari kwa Kiiza. Kiiza anapenyeza mpira kuoneka kwenye maake bado. Giza kula kuna mtu. Inakuwa ni faulu ile, mpira unapigwa kuelekeza lango la timu ya Simba. Ibrahim Ajibu ambaye amemvuta vuta jezi mwenzie. Hatari kule. Hatari kwa Jamali Mnyate, hatari kule. Piga kule gol! Haya, vijana wa timu ya Mwadui FC wanacheza mayeno. Wanacheza mayeno kule vijana wa timu ya Mwadui upande wa mashariki ya kiwanja kwenye kibendera cha kona. Mashabiki wa Yanga wanaimba Simba Simba Simba. Haya, mpira mmoja maridadi juu kule kwenye lango la timu. Haya, kwenda kule sasa Mandawa Sabato yule anatoa mpira nje kule, kijana yule Novat Rufunga. Felix Kataraia, Isaya Majeshi, Shemeji Minziro kwa kipiga kona zinaingia zenyewe zile. Banana chop ilikuwa ile, yeye akiwa anachezea Yanga. Alafu huku Simba kulikuwa na mtu anaitwa Twa Hamidu Noriega, na alikuwa akipiga kona kama ndizi zinakwenda zenyewe. Alikadhalika pia mwingine Bambe, kuna Salum Kabunda Ninja, Godin Aswile Mlimba. Hehe. Haya bwana. Wekwa mpira pale sasa unakwenda kupigwa kuelekeza lango la timu ya Simba. Ingiza mpira mmoja safi, David Ruena anagonga kichwa pale Majavi. Haji Ugando. Ugando anapiga mpira anakosea, anachukua Jamali Mnyate. Mnyate nyuma anatoa pasi kule. Anawahi kwa uzuri kabisa Malika Ndeule anakosea. Kiiza Diego. Haya, mlinda lango Jackson Abdurazak anachukua tena Abdallah Mfuko. Abdallah Mfuko. Abdallah Mfuko anaonyanyua mpira huku. Cheza kwa kichwa Sabati Kelvin. Idi Mobi anapiga mpira pembeni. Jamali Mnyate anamtafuta Sabato anakataliwa. Jamali Mnyate, Mnyate Jamali. Jamali Mnyate, Mnyate Jamali. Achana Malika Ndeule. Ndeule anachukua mpira sasa. Ndeule. Ndeule ananyanyua mpira mmoja juu huku Mobi. Mobi! Giza mpira kwa lango la timu ya Simba kule hatari kule. Kabunda piga pale mpira ile namna gani kwenda kule bado. Kabunda kwenda kule achukua kule ondosha mpira Simba hatari kwenye lango la timu ya Simba. Ndosha mpira kule Peter Mwalians. Peter Mwalians. Mwalians Peter, mpira unakwenda nje. Unakuwa ni wakurushwa kuelekeza lango la timu ya Simba. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni 45 kipindi cha kwanza, mabao ni bila kwa bila.
Simba hawajapata kitu, Mwadui bila. Haya, mpira unakuwa ni wa kurushwa. David Luhende amekwisha urusha. Rashid Mandawa, mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar, gonga mpira kule Luhende kwa Mandawa, anaotoa mpira nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekeza lango la Balala. Gonga mpira mmoja maridadi huku cheza Juuko Murshid. Mwinyi Kazimoto. Kazimoto Mwinyi piga mpira pembeni kule Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anakwenda, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein anakataliwa kule na Jamali Mnyate. Mpira unakwenda nje, inakwenda toa mpira nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekeza lango la timu ya Simba ya Mwadui. Imekwisha rushwa. Kiiza. Kiiza anakwenda cheza mpira mmoja nyuma huku Juuko Murshid wanatembea. Haya, utafikiri watu wameshinda mabao manne au matatu sasa wanavyocheza. Mtu anapata mpira anatembea. Itaisha patolo hapo. Lakini hii ni nafasi nzuri magharibi ya kiwanja, pembezoni mwa chaki kuna kwenda kupigwa faulo kuelekezwa lango la timu ya Mwadui FC kusini mwa uwanja wa Taifa. Inaingizwa kule tena kuondosha mpira katika hatari bado Mwinyi Kazimoto. Kazimoto anapiga shuti kubwa linapaa juu ya lango ya timu ya Mwadui FC. Anambia hapo hapo tulieni. Haya, Majavi anaangalia wenzake wamekaa wamekaaje. Mwamuzi anaambia wapo ukuta mlipoweka karibu sana, sogeni nyuma. Wanasogea nyuma. Haya, Majavi anaangalia wenzio wamekaa namna gani vipi. Penyeza mpira kwa uzuri, anakwenda Kiiza. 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 Piga piga kule pale mlinda lango. Ndosha mpira ule katika hatari Mwadui. Ah! Simba wanakosa nafasi ya wazi kabisa kujipatia bao lile. Haji Ugando yule. Bado sasa mpira unachezwa kwa anachukua Saidi Ndemla. Ndemla anakwenda anapiga pembeni kule Mohamed Hussein. Hussein anakwenda kule anakataliwa na Jamali Mnyate. Anaotoa mpira nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa lango la timu ya Mwadui FC. Kisha rusha Mohamed Hussein anacheza na Ndemla, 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 Ndemla anampa mwenye Kazimoto. Kazimoto huyu anatafuta nafasi ya kuingia, anakataliwa pale na Idi Mobi. Piga mpira mmoja mrefu mbele huku Novat Rufunga. Rufunga na mpira sasa Novat. Novat anagonga kwa Majavi. Majavi piga mpira mmoja pembeni kule, weka kwenye himaya yake Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala anaingiza jala Kiza anapiga kichwa, mpira bado pale. David Luhende anamwachia mlinda lango anaukamata kwa uzuri kabisa Jackson Abdulrazak. Kiza alipiga kichwa kile Juko. Juko Kiza anakuwa mfupi, mpira unagonga kichwa, anachukua Razak Alfani. Rudisha kule nyuma kabisa kwa mlinda lango wao Jackson Abdulrazak. Jackson Abdulrazak anaugusa mpira mmoja maridadi kwa uzuri kabisa kumtafuta Abdallah Mfuko. Mfuko anapiga mpira mrefu pembeni kule. Tayari ulikuwa umekwisha toka nje. Hapana, ni offside. Kelvin Sabato anajenga kibanda bila idhini ya manispaa ya Temeke. Haya, Simba amekwisha anza. Juuko Murshid anachukua mpira sasa. Anagonga huku kwake Emir Numubona. Emir Numubona ananyanyua mpira mmoja juu kumtafuta Kiiza. Kiiza ana control kwa kichwa, anaweka kifuani, anashusha chini Kiiza. Kiiza anakwenda Kiiza, cheza pasi ya kisigino kwa Emir Numubona. Anakosea pale, mpira unatolewa nje. Unakuwa ni wa kurushwa kuelekeza lango la timu ya Simba. David Luhende mwenye kazi moto. Emir Numubona Kiiza kule anakataa pale, Luhende anatoa mpira nje, inakuwa ni kona hiyo. Inakwenda kuchongwa kutoka upande wa magharibi ya kiwanja kuelekezwa lango la timu ya Mwadui FC. Namuona Novat Lufunga anapanda mbele, beki wa timu ya Simba pamoja na Juuko Murshid, mabeki wote wanapanda kwenda kufunga kule. Haya, pigwa kule mpira, tosha mpira ule katika hatari. Mwenye kazi moto ana control. Mwenye Emili ni Mubona. Ni Mubona Emili jaza jala kule kiza kwa kichwa mpira kwenda nje, inakuwa ni goal kick ile. Ah! Haya. Hamisi Kiiza Diego alijitwisha cross ile ya Emiri. David Luhende gonga mpira kwa Razak Alfani. Razak Alfani penyeza maridadi, gonga mpira huku Mnyate Jamali, chukua tena Razak Alfani. Razak Alfani. Razak Alfani mpira, anapiga mpira mmoja mrefu kumtafuta Kelvin Sabato. Sabato na Lufunga. Lufunga anacheza kwa kichwa, Juuko Murshid yule anatumia akili, anampiga chenga ya kichwa, gonga mpira mrefu kwa anaocheza ndani huku Peter Mwalyanzi, gonga mpira unarudi, ndosha katika hatari kwa uzuri kabisa Abdallah Mfuko, penyeza ndani Justice Majavi na Emili ni Mubona. Ni Mubona Peter Mwalyanzi, Peter Mwalyanzi, Peter Mwalyanzi, Peter Mwalyanzi acheza na Emili ni Mubona. Ni Mubona gonga pale kwake Novat Lufunga. Lufunga anamtafuta sasa kule Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Hussein Shabalala anakwenda na mpira. Peleka kule kwa Kendemla. Peter Mwalyanzi, Peter Mwalyanzi anaingiza huko, amesikiza Peter Mwalyanzi tena anakosea, anachukua David Luhende. Luhende na mpira sasa, Luhende.
Luhende anakwenda piga mpira mmoja huku unakuwa fyongo, piga mpira ule bila kuangalia na uwai kwa uzuri kabisa David Luhende. David Luhende anaunyanyua mpira juu huku kumtafuta Kelvin Sabato, cheza pasi ya kifua kwa Rashidi Mandawa. Mandawa anakwenda, Mandawa anapiga mpira pembeni kule sasa kwa uzuri kabisa, anakimbilia kijana yule Idi Mobe, anapiga pasi ya Udugu wa Ngomani, anakosea mpira sasa, anachukua Haji Ugando. Haji Ugando gonga mpira mmoja maridadi kwa Saidi Ndemla. Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala anamtafuta Haji Ugando, tokea kwa uzuri Abdalla Mfuko anamfinya Ugando.